Leo Chama cha Waajiri Tanzania tumeweza kuzindua awamu ya 9 ya programu yetu pendwa inayoitwa Mwanamke Kiongozi, The Female Future Program. Kama mtakumbuka kwamba programu hii ilianza mwaka 2016 ambapo pia ilizinduliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mwaka 2016, na toka kipindi hicho Chama cha Waajiri Tanzania kimeendelea kufanya programu hii, na lengo la mafunzo haya ni kuwaongezea ujuzi wanawake katika maeneo matatu ambayo ni uongozi, lakini pia katika maeneo ya mawasiliano naitwa rhetoric, pia na katika masuala mazima ya kuendesha board, kwa maana ya board competencies. Kwa hiyo tumebahatika kwa mwaka huu, tumeona kwamba toka mwaka 2016 programu hii imeendelea kukua sana, kwa maana ya kwamba kama mtakumbuka wiki iliyopita tuliweza kufanya mkutano wa tano wa mwaka wa mwanamke kiongozi pale hoteli ya Serena, na mgeni rasmi alikuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Na katika programu ile wahitimu wa programu hii wa awamu ya 8 waliweza kuhitimu masomo yao. Waliweza kuhitimu wanawake 65. Sasa leo tumezindua kohoti ya 9. Katika kohoti ya 9 tuna wanawake jumla ya 73 kutoka makampuni 22. Labda kwa ufupi tu niwaeleze kwamba ni vizuri mkaweza kufahamu ni makampuni gani ambayo yameweza kuleta wafanyakazi wao wanawake katika programu hii. Tuna CRDB wameleta wanawake 16, Vodacom Tanzania 10, NMB Bank 8, Standard Chartered Bank 7, GGM 5, TIB Development Bank 4, Oryx Gas 3, NBC Bank 3, Tipa 2, Coca-Cola Kwanza 2, Chama cha Waajiri Tanzania 1, kuna waliojilipia wenyewe kuna 1, kuna I&M Bank 1, Wentworth Gas 1, Pass Trust 1, Flu Connect Manu 1, Mkombozi Bank 1, Kilombero Sugar 1, TADB 1, TMRC 1, Songas Gas 1 na Mary Creations wameleta participant 1. Na jumla wanaenda kufanya wanawake 73 wameanza mafunzo leo. Na kama ambavyo mnajua kwamba programu hii tunaiendesha kwa ushirikiano pamoja na chuo cha ESAMI, lakini programu hii pia inadhaminiwa na serikali ya Norway kupitia shirikisho la waajiri kama ilivyo ATE Norway, the NHO. Programu inaanza leo na itakapofika mwezi wa 11 mwishoni watafanya mtihani wa board competence ili kupima uelewa wao katika masuala mazima yanayohusiana na mikutano ya kibodi. Na wakishafanya mtihani huo mwezi wa 11, 12, mara nyingi tunafanya mahafali yao kipindi cha sherehe za siku ya wanawake duniani. Kwa hiyo wanaofanya programu hii sasa hivi watahitimu mwakani mwezi wa 3 kwa tarehe ambayo tutawajulisha, lakini huwa tunafanya kipindi hicho.
CRDB Bank inaamini katika nguvu ya wanawake, na katika kufanya hivyo tumekuwa tunawekeza kila mwaka kwenye kuendeleza wanawake ambao ni wafanyakazi wetu ili waweze kukua na kushika nyadhifa mbalimbali za kiuongozi. Kwa hiyo kwa ushirikiano ambao tumefanya na ATE na hii program ya Female Future, tumeleta jumla ya wanawake washiriki 16 kwenye cohort ya 9 ambayo imezinduliwa siku hii ya leo. Mwaka jana tulileta 12 na tutaendelea kuongeza idadi yetu kwa sababu tumeona kwa manufaa makubwa yaliyopo kwenye hii program, na wanawake ambao wanashiriki katika hii program wengi wao wameonekana kuongeza utendaji kazi wao, wengine wamepata nafasi za juu zaidi za uongozi, na wengine wameongeza utendaji kazi wao katika kazi ambazo wamepewa katika kampuni yetu. Kabla ya kuanza kushiriki katika program ya Female Future, tulikuwa tuna program zingine za ndani ambazo tulikuwa tunafanya, lakini miaka mitatu iliyopita tuliamua kufanya majaribio ya hii program. Kwa hiyo tulileta washiriki watatu kwa kuanzia, lakini wote walivyorudi tuliona manufaa makubwa sana. Kwa hiyo tukaahidi kuongeza idadi ya washiriki. Kwa hiyo mwaka uliofuatia tukaleta washiriki 7 mwaka 2021, 2022 tukaleta washiriki 12 na mwaka huu tumeweka washiriki 23. Na tunaona manufaa yake kwa kiasi kikubwa, na tutaendelea kufanya hivyo kwa mwaka unaokuja na miaka mingine inayokuja. Ningependa kuwashauri washiriki wote ambao wanatoka kwenye benki yetu ya CRDB wachukulie uzito swala hili, wajifunze kwa bidii, wahakikishe wanaweza kufanya vipindi vyote na kufanya assignment zote ambazo zimepewa.
Lakini pia baada ya hapa waweze kuyachukua mafunzo yote na kwenda kuyaweka katika vitendo ili kuweza kuonyesha yale manufaa katika vitendo, katika biashara yetu, kwa wafanyakazi wengine, lakini pia kwa wateja ambao tunawahudumia kila siku.
GGM imekuwa ikishiriki tangu programu hii ya Female Future inayoendeshwa na Taasisi ya Waajiri Tanzania ATE ianze. Tumekuwa tukileta washiriki ambao wanashiriki kwenye programu kwa miezi 18 na baadaye wanatoka wakiwa wameandaliwa kuwa viongozi. Mwaka huu tumeleta watano, ni moja ya makampuni yaliyoleta watu wengi, na lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunawajengea uwezo wafanyakazi wanawake kwenye kampuni yetu waweze kuchukua nafasi za uongozi. Na tunafanya hivyo kwa sababu kwa desturi duniani kote wanawake ni wachache kwenye sekta ya madini, lakini kwenye uongozi kwenye sekta hiyo pia ni wachache. Tunafurahi kwamba katika wale ambao walishiriki miaka ya nyuma, wengine tayari wamepata nafasi za uongozi kwenye kampuni, wamekuwa mameneja. Mmoja kwenye programu ya mwaka huu waliomaliza mwaka huu amekuwa mmoja wa wanafunzi bora na kampuni yetu ikapata tuzo, na hata kabla hajamaliza tayari alishakuwa promoted kuwa kiongozi. Lakini pia inaonyesha kwamba inatusaidia kwa sababu tangu tumeanza kuleta wafanyakazi wa kike kwenye hii program, ukiondoa kwenye eneo letu la kazi kwamba tumeona ushiriki zaidi wa dhati wa kina dada, wa kina mama kwenye shughuli za uongozi, pia ilituwezesha kwa mara ya kwanza kampuni ya madini kuwa mwajiri bora Tanzania miaka kama 4 hivi iliyopita, na mwaka huu tulikuwa wa pili, kampuni ya pili kwa mwajiri bora wa pili. Hii inatuwekea mazingira ambayo tunahakikisha kwamba kila mfanyakazi bila kujali jinsia yake anajisikia kuwa salama anapokuwa kwenye eneo letu la kazi, lakini anakuwa na uwezo wa kuongoza. Kwa hiyo tunaamini kwamba tutafikia mahala ambapo kwenye sekta hii na kwenye kampuni yetu tuna wakina mama wengi zaidi kwenye uongozi, na mataasisi yote ambayo duniani yana wanawake usawa wa kijinsia kwenye uongozi yameonekana yakifanya vizuri kuliko yale ambayo.
Nimependa kushiriki katika hii training ya ATE ili kuboresha na kuongeza ufanisi katika uongozi, na nategemea kwamba nitajiboresha na nitaweza kuwasaidia pia watu wengine katika taasisi ambayo nafanya kazi, lakini pia kunipa fursa nyingi zaidi kwa sababu ni program ambayo iko very inclusive. Nakutana na watu ambao wanatokea sekta mbalimbali za telecommunications, mining, banking. Kwa hiyo ni very inclusive program na nafurahi kuwepo hapa.
Furahi sana kuwa katika hii program. Nimekuja kujifunza kuwa kama kiongozi mwanamke, nafanya nini kiwe bora na najiboresha vipi mimi kama mimi ili kuwa katika nguzo ya taifa, katika uongozi na pia katika kuongoza watu wengine, wanawake kwa wanaume. Kwa hiyo ninatamani sana kujifunza, napenda kujifunza na matumaini kwamba wanawake ambao tutakutana hapa tunajifunza mengi mno kutokana na program ambayo itakuwepo, na pia wanawake ambao wapo hapa wametoka katika sekta mbalimbali, wanafanya katika uongozi wao katika nyanja mbalimbali. Ninaamini tutajifunza mengi, na baada ya hapa taifa linaenda kuwa na nguvu kazi zaidi.